Bali mtazamaji wa Silas Faustin NDITI ONLINE TV. Leo tena na kuibukia na hii hapa kali kuliko nyingine ambayo ulikuwa uifahamu. Leo nakuletea kitu kinachoitwa hivyo, nafahamu viongozi katili kabisa kuwahi kuitawala dunia. Wako 10 tu, nakuletea 10 tu. Wako wengi sana, wako wengi sana. Nikiweza kusema wengine nitashuka zamani toka enzi Nebukadneza huko nini, nitashuka zamani sana enzi kina Dracula, lakini mimi nakuletea 10 tu ambayo nafahamu mimi kwa undani. Au wengine bwana utatafuta mwenyewe, wako wengi hata zaidi ya 300 wanafika. Na kuteulia watu 10 ambao uelewa walikuwa ni wakulungwa sana kwenye masuala zima la utawala. Bwana, nafasi ya 10 kwanza nimemweka mtu mmoja anaitwa Augusto Pinochet. Huyu jamaa alishatawala Chile kwa kupindua serikali mwaka 1973 akisaidiwa na Wamarekani katika mapinduzi yake. Marekani iliweka mkono wake kupindua serikali iliyopo, akakaa pale Augusto Pinochet. Unaona? Akatangaza kuwa rais kwa njia ya kibabe, lakini akaitawala nchi ile pasipo ridhaa wananchi. Katika utawala wake bwana, watu kibao walitajwa kufa na kupotea kusikojulikana au kuchukuliwa na watu wasiofahamika. Lakini wengine walikamatwa na kupelekwa magereza ya siri na kuanza kuteswa, ambao walikuwa wamekaa kinyume na utawala wake au wapinzani wake wa utawala wa serikali ya Augusto Pinochet. Unaona? Baadaye alikuja kufariki alipokuwa na maradhi. Alikuwa kazee sana, mara mwisho nikaona ni kazee sana, akalipandishwa kizimbani akabwana Augusto Pinochet. Pandishwa kizimbani akahukumiwa kwa makosa mbalimbali, maana miaka ya 80 huko alikuwa tayari hayuko madarakani. Augusto Pinochet akafungua mashtaka mbalimbali, lakini akaja kufariki baada ya kusumbuliwa na kansa. Kuna mtu mmoja tu Idi Amin, huyu nafasi ya 9. Huyu Idi Amin bwana alikuwa mtu hatari sana. Yeye alimuondoa mshindani wake au rais wa kipindi hicho alikuwa anaitwa jina la Milton Obote, basi yeye ndo alimpindua. Akaitangaza yeye kuwa rais. Akatawala kama miaka 9 hivi, lakini watu zaidi ya 300,000 wanatajwa kuuawa, kufa, kutekwa, kupotea, na kufungiwa kwenye magereza ya siri, kunyooshwa hasa. Lakini mbaya kuliko ni ile ya kuwafukuza Waasia, Wahindi, hasa Wahindi na Wapakistani, akaambia waondoke. Yaani kuna Waganda wenye asili ya Kiasia. Hata hapa Tanzania tunao wa Tanzania wenye asili ya Kiasia. Yaani tuwafukuze wale. Sasa sijui wataenda wapi kwa sababu ukiangalia ni wale wa Tanzania wenye asili ya Asia, lakini by the way sio wa Asia kwa kuonekana kwamba wanapajua India. Wanakuta mtu ni Muhindi, lakini Muhindi wa wapi? Muhindi wa Sokomatola ndugu yangu. Sasa Muhindi wa Sokomatola huko Isionje wapi? Anapajua wapi India? Hajaifika huko. Kwa hiyo anaambiwa ondoka, tutajua wewe utakakokwenda. Lakini hapa Tanzania makabila ni mengi sana. Kwa mfano ukitaja kama watu kama Wangoni, Wangoni wao ni Afrika Kusini kwa asili yao. Sasa ukiwaambia rudini kwenu, huko kwenu ni wapi? Yeye jamaa alifanya kitu kibaya kidogo. Kwa hiyo tukamwona kwamba alileta ubaguzi mkubwa sana. Lakini utawala wake pia kwenda kuangusha vibaya mno uchumi wa Uganda. Nafasi ya 8 kuna mtu anaitwa Mao Zedong. Mao Zedong. Mao Zedong. Huyu bana alikuwa ni mkomunisti. Alivyoingia madarakani akasema viwanda pamoja na kilimo ni mali ya serikali, vyote vitakuwa chini ya serikali, hakuna mtu kuvimiliki hivi, ni biashara ya watu wa serikali. Watu wakaona, wapinzani wake akaona kwamba ni ukandamizaji mkubwa sana, kwamba serikali tu itakuwa inahodhi biashara zote za viwanda na kilimo. Unaona? Lakini ukiangalia hii policy au sera ikapingwa sana, lakini iliwagharimu maisha. Waliokuwa wanapinga nini kiliwakuta ni waliuawa na kupotea. Lakini vile vile watu wengi wakaingia kwenye kitu cha forced labor, yani kufanya kazi kwa nguvu kwa malipo ambayo serikali ndio inaamua ulipwe nini, lakini wakulimishwa watu walilimishwa, viboko watu walikula, mashambani utakwenda na kazi utapangiwa na utafanya, na ole wako usiifanye. Mvivu na asiyetaka kazi ilikuwa adhabu yake ni kunyongwa. Wote mtafanya kazi mashamba ya ushirika, lakini hamtakuwa kinyume na wale jamaa wanachokitaka. Kwa hiyo jamaa akawalazimisha watu, akawa na magereza yake ya siri na ya hadharani. Kwa hiyo yote anayepinga twende huku, ukifika huko kurudi no, utauawa na kunyongwa. Umeelewa? Kwa hiyo akatawala kwa mkono wa chuma sana kwa China ili wakae sawa, wakawa ni watu wa forced labor, kazi ngumu mno. Lakini kuna jamaa aliitwa Adolf Hitler, nafasi ya 7 huyu. Adolf Hitler bwana alitawala Ujerumani kwa mkono wa chuma, lakini alishinda uchaguzi. Alishinda uchaguzi akaitawala Ujerumani. Aliifanya Ulaya kakaa kimya, hakuna aliyekohoa pale. Lakini pia Afrika ya Magharibi kuanzia huko Misri, kwa Arabuni huko juu kabisa kule nako ilikaa kimya. Hakuna mtu anaongea Amerika wala Asia. Na cha kwanza akaanza na Wayahudi ambao walikuwa kinyume na yeye. Masnitch na walikuwa wanampinga.
Walishughulikiwa kwa sheria maalum aliiweka yeye mwenyewe. Lakini hakuishia hapo, jamaa akaweka sheria kali sana dhidi ya mashoga au watu wenye kufanya mapenzi ya jinsia moja, ikiwemo wanawake kwa wanawake au wanaume kwa wanaume. Ilikuwa ukikamatwa utaeleza nini unafanya hapa, basi adhabu yake ni kifo, tena kifo kibaya. Kamatwa shoga, unafungiwa, basi ni kiberiti kitafuata. Kuna kambi za siri aliziweka na zenyewe za hadharani. Kule alikuwa watumwa ambao ni wapinzani wake, unaipinga serikali yake unakamatwa. Alikuwa na watu miamba kweli. Ukifika huko unakwenda kuuawa, lakini sio kuuawa tu kwa kupigwa risasi. We nani? Unauawa kwa mateso. Yaani kifo chako unakiendea kwa mateso. Maana yake unazungumzia unakufa, kinachokuua ni yale mateso na sio kupigwa sijui risasi, no, mateso mpaka unanyamaza ya kutisha. Jamaa alikuwa na jehanamu yake. Lakini utawala wake ni watu milioni 11 wanatajwa walipoteza maisha. Unaona? Nafasi ya sita tunamweka Joseph Stalin, mwamba huyu hapo. Usicheze na huyu jamaa kabisa. Huyu Hitler atatulia kidogo huyu jamaa. Jamaa aliunda sera inaitwa industrialization. Yaani jamaa na kitu cha collectivization. Yaani jamaa aliweka sera kwamba tunakusanya fedha zote popote zilipo. Tutajenga viwanda. Sasa hela utachangia kwa namna ipi? Tutakuja nyumbani kwako, tutakadiria kiwango ambacho unacho cha hela. Uliokuwa nao utatoa. Tutaamua sisi tukuchukue yote au kiasi, tukuachia mboga, lakini tutaamua. Lakini wale wajidia wahujumu uchumi, utajua hujui, hela yote inakwenda serikali, tunaijenga serikali. Watu walienda jela. Wakachukuliwa maelfu kwa maelfu wakafungwa kwenye ile labor camps, yani camp za kazi. Mnafanya kazi hapo. Mtalima, mtapangiwa kazi kwa nguvu, mshahara msiulize, tukijisikia kama hatuna tukiwa hatuna hela uta kuna unatufuatilia tena. We shika kazi utakaopangiwa na serikali tukufu. Na ushukuru Mungu kama unapangiwa kazi, maana kama utaikataa hiyo kazi, usipopangiwa kazi kuna majukumu ya kwenda kuzimu kufanya huko. Kwa hiyo hii jiji kajengwa kwa mkono wa chuma. Watu walikwenda jela, watu walikufa, watu walifanywa kila kitu, lakini watu waliona pale hii Russia ni jehanamu tena, sio sehemu salama chini ya Stalin. Moto uliwaka. Ilikuwa kazi kazi, moto mkubwa sana. Lakini nafasi ya tano tunamweka mtu mmoja Lenin, Vladimir Lenin. Huyu naye ni Mrusi, alitawala 1917 mpaka 24. Huyu bwana Lenin alipindua kwa mapinduzi. Unaona, waliondoa utawala pale, wakaondoa, walikuwa mkono wa Marekani, wakaupindua, ikatokea vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ile vita bwana ilipelekea njaa, watu walikufa njaa, sio chini ya watu milioni 5. Njaa ilikuwa ni kali sana kwa sababu ilikuwa hakuna msaada. Mtu wa msaada ni Marekani, lakini Marekani anaunga mkono wale waliopinduliwa. Sasa yeye akapeleka tu silaha watu wapigane pale, lakini akasema sasa wewe Marekani, hata ukiweka mkono watu wako tutawakanda vibaya. Na inasemekana Marekani mpaka jeshi alipeleka kabisa la miguu kwenda kuwasaidia wale jamaa. Lakini jamaa alichokifanya walikufa vibaya. Walikufa vibaya. Ikapelekea jamaa wapoteze maisha na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia kuna kitu kimoja kinaitwa nafasi ya kuna kitu kimoja kinaitwa mateso. Watu waliteseka sana kwenye utawala wake. Unajua watu waliteseka. Unajua maana mateso? Ningesema unaelewa. Nafasi ya nne nishasema inaitwa Queen Mary wa kwanza aka Blood Mary. Huyu mama alikuwa mshenzi sana kutoka Uingereza pale. Queen Mary alikuwa mtoto wa King Henry wa nane. Nadhani alikuwa ni wa nane. Ambaye alikuwa amemuoa Catherine, Queen Catherine ndo akamzaa Mary. Akaja kutawala Uingereza 1553. Unaona? Baada ya hapo akarejesha kitu cha Catholicism, yani Ukatoliki ulikuwa haupo pale. Pale kulikuwa kuna watu wanaitwa walokole. Walokole ndio wametawala dimba la Uingereza pale. Walikuwa wameshika sana na Ukatoliki ulikimbia pale, maana wengi waliasi kutoka kwenye Ukristo ule wa Kikatoliki. Kwa kuna Ukristo wa kilokole, waenda mbinguni, wampinga hawa wa Bwana asifiwe hawa. Sasa wale alipokuwa amekaa mama akapata mchumba anaitwa Philip wa pili wa Hispania. Yeye alikuwa ni Mkatoliki, akamshawishi mkewe huyo mpenzi wake, walikuwa na date yani wana mahusiano. Mimi siwataki walokole walioko Uingereza. Fanya jambo. Mama akarudi akapitisha sheria kali dhidi ya walokole. Unajua watu wenye ukiangalia watu ambao walikuwa ni watu walokole wa zamani walikuwa wanasema tunataka tumtetee Yesu Kristo na imani yake. Hatuwezi kubadilisha imani yetu na msimamo. Akasema bana, mimi sitaki hiyo imani yenu. Nitakachokifanya utakaa na imani, urudi kwenye Ukatoliki, uendelee kusali rozari. Wale wakasema fanya unavyotaka. Mimi walikamatwa walokole wengi wakaenda kuchomwa kama mikate.
Yaani mnaokwa kwenye majiko, yaani mnaokwa, sio ule moto wa kukulipua, unalipua unaungua, hapana. Unaokwa, yani unaokwa kama mkate au zile nyama za kuchoma za kuiva taratibu. Basi waliokwa mpaka kupoteza maisha, wakamuita Blood Mary. Wakatoliki wengine walikubali, wengine wakasema sisi hatuwezi kwenda huko kwenye hivyo vitu. Unaona? Kuna mtu nambari 3 anaitwa Timur. Timuri alileta kampeni moja huko Western Asia. Alipambana kutoka alivyochukua nchi yake huko Asia ya Irani, akataka kutawala mpaka huko Syria kwa nguvu, akafika mpaka Afghanistan. Akaamuru kujengwa mnara mkubwa sana. Lakini huu mnara ujengwe matofali itakuwa ni nini? Matofali ni viungo vya watu, yani watu ndio wanakuwa kama matofali. Unachukua zege unakandikwa nalo, unawekwa kama tofali, yani ndio mnakwenda juu, ndio mnara. Mnara lakini wa miili ya watu walio hai. Sitajua hujui. Mnakamatwa mnajengwa kwa mnara. Unaona eh? Mnapigwa simenti na zege nzito mnachanganywa, basi akatoka ndo mnara unasimama. Na huu walikuwa ni watu ambao walikuwa ni waasi wa upingani wa serikali yake, walikuwa wakipinga serikali yake. Wanasemekana watu walikuwa katika pale ni watu 70,000 walikamilisha zoezi, watu 70,000 walihitajika kukamilisha huo mnara. Kwa hiyo walikuwa wanakamata watu wakiwa hai, mnaenda kupigwa zege ili kusimamisha mnara. Sijui kama mnara wenyewe upo sasa huyu jamaa. Da, aisee dunia hii. Nafasi ya pili kwa Genghis Khan, huyu jamaa anaitwa Khan. Alikuwa ni mtu hatari sana huko Mongolia huko. Aliunganisha kufanya shughuli nyingi sana. Akaunganisha makabila, lakini ukiangalia alipambana mpaka China huku. Asia yote ilikuwa ni yeye. Alikuwa katili sana. Aliua watu kwa wingi sana, lakini rekodi zake hazijapatikana sana, lakini yeye shika tunafika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza yuko mtoto Attila the Hun. Kwanza aliingia madarakani kwa kumpindua kaka yake na kumuua kwanza faster. Mtu anaua kaka wa tumbo moja, we nani umzuie? Ndio utajua. Akaja kutawala pale Hunnic Empire. Ilikuwa ni kabla ya Kristo mwaka 434 mpaka 453 53. No, baada ya Kristo, sio kabla. Baada ya Kristo, Anno Domini ilikuwa 434 mpaka 453 ndio alishika yani hiyo nguvu. The Hun alitawala wale wa Hungary, akaisambaza ile empire yake mpaka huko Ujerumani, Urusi, Ukraine na Balkans. Unaona? Akaanza, aliongea maneno mengi ya kufuru mpaka baadaye kabisa alipokuja kufa na kupoteza maisha. Maana hao ndio watu ambao walizibuka sana kwenye masuala zima la utawala. Majina yangu ni Silas Faustin NDITI, tukutane wakati ujao.